Bandari ya Malindi imejengwa mwaka almost katika miaka ya 20, 1920, na kwa wakati huo inajengwa bandari ile, meli zilizokuwa zinakuja zilikuwa ni meli ndogo, lakini pia ni kidogo, na kwa sababu volume of trade by then was not like what we see today. Sasa hivi tuna meli nyingi, biashara imekuwa kubwa, mizigo mingi inaingia. Sasa bandari yetu imekuwa ndogo. Ukuta ule unaruhusu, ikiwa meli kubwa inaruhusu meli moja tu kufunga katika gati yetu ya Malindi. Tumejaribu kufanya dredging kwa upande mwingine ili angalau tupate meli nyingine ndogo inaweza kuingia pale ya mita 90. Kwa hivyo kwa meli kubwa na ndogo zinaweza kufunga meli mbili tu kwa wakati mmoja. Na hiyo imekuwa inasababisha sasa foleni kubwa ya meli kukaa nje kusubiri kupata ukuta. Na ikitokea hivyo kwamba meli zinakaa kwa muda mrefu, gharama za uletaji wa mizigo hapa Zanzibar nayo inakuwa kubwa. Na gharama hiyo sasa inawarudia wananchi wenyewe wanaopata huduma hiyo ya mizigo inayosafirishwa kutoka nje. Sasa serikali baada ya kuona hilo imetafakari kwa kina. Zipo juhudi nyingi ambazo zimechukuliwa, na moja ya juhudi zilizochukuliwa kwanza ni ununuzi wa vifaa. Tulikuwa tuna upungufu mkubwa wa vifaa katika bandari ya Malindi. Kwa serikali imetumia karibu bilioni 17 kununua vifaa, ikiwemo mobile harbor crane, zikiwemo zile forklift, reach stacker, spreaders ambazo sasa zipo. Lakini juhudi nyingine iliyofanywa na serikali ni kuanzisha na kutekeleza mradi wa kuweka mifumo ya kielektroniki, kwa maana electronic port, e-port. Process hiyo inaendelea. Lakini pia kama tunavyojua, serikali pia imechukua juhudi sasa ya kuongeza space, sababu space yetu imekuwa ndogo, congestion kubwa, ndio tukajenga Malindi, no, Bwawani, karibu 400 meter squares kwa ajili ya destuffing area, na tukajenga sasa hivi tukaweka utaratibu wa kuyapeleka makontena matupu maruhubi, empty container yard, ambayo ina ukubwa karibu wa 10,000 meter square, mita square 10,000. Angalau hiyo katika jitihada za kupunguza msongamano wa makontena katika bandari ya Malindi, lakini pia kupunguza muda wa meli kukaa katika eneo la bandari ya Malindi. Sasa kazi kubwa imefanyika, lakini pamoja na yote hayo, serikali imeona ni vyema tukaingia mkataba na wenzetu wa Africa Global Logistics kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa bandari ya Malindi. Na hapa naomba nirudie ili wananchi waelewe, hatujabinafsisha bandari ya Malindi, sio kubinafsisha, lakini kuingia mkataba kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa bandari ya Malindi. Kwa hivyo hii ni management service agreement, sio kubinafsisha. Na kama tunavyoona katika uwanja wa ndege, tumesign management service agreement ya uendeshaji na usimamizi, ndicho kilichofanyika Malindi. Kwa hiyo hili liwe, na hasa wanahabari mtusaidie sana, sio kubinafsisha. Na faida itakayopatikana, kwanza tutapata utaalamu, skills, the very renowned, well experienced company. So they come with the expertise on how to manage and operate the terminal, the container terminal. Kwa hiyo faida moja tutaipata, uwezo wao na ujuzi wao. Lakini la pili tutakalolipata, ambalo ndilo tulokuwa tukilitafuta sana, Ni ufanisi katika suala zima la ushushaji na upandishaji wa makontena katika meli. Vifaa vipo, lakini sasa ujuzi na uwezo ni tofauti. Wenzetu wana uwezo mkubwa, wana experience kubwa kama alivyosema. Kwa hivyo watasaidia kuongeza efficiency, ufanisi katika operation ya bandari, na hilo ndilo tunalolihitaji. Kwa maana ufanisi ukiongezeka, kama meli ilikuwa ikitumia karibu masiku 7 kushusha makontena, sasa itatumia siku 2. Ikitumia siku 2, gharama zile sasa walizokuwa na income meli hizi kuleta mizigo Zanzibar itapungua. Nadhani sasa hivi tu meli kuleta kontena hapa inagharimu karibu dola
15 mpaka 50,
15,000 mpaka 50, hiyo kwa meli kwa siku.
mpaka 50 kwa meli kwa siku,
Lakini kwa makontena nadhani gharama yake ni karibu dola 4,000, wakati Dar es Salaam pale wanakwenda dola ngapi?
nusu yake.
Ni nusu yake, karibu dola 2,000. Kwa hiyo mzigo wote huu wa gharama ulikuwa unabebwa na watumiaji wa huduma, lakini unabebwa na watumiaji wa bidhaa. Sasa hili sasa litaondoka. Measures zote zilizofanywa na serikali hizo nilizozitaja mwanzo, tukiongeza sasa na usimamizi na uendeshaji utakaofanywa na kampuni hii ya Africa Global Logistics, itaongeza ufanisi. Ikiongeza ufanisi, gharama sasa zitapungua. Meli zikikaa pale, wakati mwingine zilikuwa zinafika siku 42, na average zinakaa mwezi mzima, na kila siku zinalipa karibu dola 30,000, dola 40,000, dola 50,000. Ni gharama kubwa ilikuwa inabebwa na uchumi wa Zanzibar. Sasa hili limefanyika kwa nia safi kabisa, wananchi waelewe hivyo. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na kwa kweli ana nia safi, na sisi wasaidizi wake tumeunga mkono nia hiyo safi ili kuhakikisha bandari yetu inafanya kazi kwa ufanisi zaidi, kwa tija zaidi, lakini pia kuwaletea unafuu wananchi wetu. Na mkataba huu au haya yote tuliyofanya ni, naweza nikasema ni mikakati ya kipindi cha mpito. Nalo hilo ni muhimu kuliemphasize. It's an interim arrangement because we have a goal to move the container terminal operations to Mangapwani Port.